Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya mifugo inawahitaji sana wadau katika kuongeza tija na kuongeza uzalishaji. Inawahitaji wafugaji, inawahitaji wafanya biashara, inawahitaji walaji na watoa huduma za afya, kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kazi kubwa Mheshimiwa Rais anayoifanya ya kufungua mashirikiano na fursa za kibiashara nje ya nchi. Hivi sasa nyama ya Tanzania inakwenda zaidi ya nchi 12 duniani, na miongoni mwa nyama hiyo ni ile inayotoka hapa mkoani Dodoma na wilayani Kongwa. Kongwa hoye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, ongezeko la masoko ya nje yameongeza kwa kiasi kikubwa mauzo ya nyama nje ya nchi yetu, na mpaka kufikia mwezi Aprili mwaka huu mauzo ya nyama nje ya nchi yamefikia thamani ya dola za Kimarekani milioni 50. Hiyo ni takriban bilioni zaidi ya 100. Katika mauzo hayo nyama ya mbuzi imeendelea kuongoza kwa kuchangia zaidi ya asilimia 70. Kwa hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ieleweke wazi hapa kwamba miongoni mwa nyama ambayo tunajivunia kwamba tunauza nje ya nchi yetu inayoongoza ni nyama ya mbuzi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niseme hapa mbele ya umati huu wa Wanadodoma na Wanakongwa, na kwa bahati njema sana mwenyekiti wa Chama cha Wafugaji Tanzania ndugu Mrida na wa chama cha wafugaji hapa mkoani Dodoma na wilayani Kongwa kama walivyotambulishwa na Mheshimiwa mbunge wa Kongwa Job Yustino Ndugai. Nyama hii ya mbuzi inayopendwa zaidi duniani ni ile inayotoka katika mkoa wa Dodoma. Eneo hili la Dodoma na Singida na Manyara na kidogo Shinyanga inapendwa sana na walaji huko duniani. Na tena wanachokisema ni kwamba nyama hiyo ni tofauti na nyama za mbuzi za kutoka maeneo mengine. Yenyewe ladha na testi yake ni tofauti kwa sababu ya asili ya chumvi chumvi ambayo iliyoko katika maeneo haya. Na ndiyo maana Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na PASS, kwa kushirikiana na ubalozi wa Denmark na kwa kushirikiana na shirika letu la utafiti wa mifugo TALIRI, tumeamua sasa ya kwamba kituo cha mbuzi kikubwa kabisa katika nchi yetu kitakuwa ni hapa Kongwa katika mkoa huu wa Dodoma. Kituo hiki ni mradi wa unenepeshaji wa mbuzi ulilenga kuleta mabadiliko chanya katika kupitia uwezeshaji wa vijana kwa kuwapatia ujuzi wa vitendo juu ya njia za unenepeshaji, utafutaji wa masoko, uongezaji wa thamani na kupanua wigo wa vijana kujiajiri. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana, umeona huo mnyororo wa thamani mzima hapa, kuanzia yale mabanda ambayo yamejengwa kule, lakini pia vile vile mazizi ya kuhifadhia wale mbuzi na baadaye machinjio nzuri sana ya mfano iliyoko hapa Kongwa. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekubaliana ndani ya wizara pamoja na wenzetu wa TALIRI kwamba ile machinjio ni machinjio bora sana, ina uwezo wa kuchinja mpaka mbuzi 100 kwa siku moja. TALIRI sasa wanatafuta mwendeshaji wa machinjio hile, na nimefurahi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumewaalika leo hapa wadau wa nyama wakiwemo shirika letu la nyama la TanChoice, lakini na Chobo na Elia Food, wote wako hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa namna ya pekee, kwa niaba ya serikali nitoe shukrani za dhati kwa serikali ya Denmark kupitia ubalozi wake nchini kwa ufadhili wa kituo hiki kwa gharama ya shilingi bilioni 1.6. Vile vile niwapongeze asasi ya Passy Trust na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambao ni watendaji wote na taasisi yetu ya TALIRI kwa kusimamia ujenzi wa kituo hiki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kituo hiki leo kimekabidhiwa rasmi kwa TALIRI kadiri ya hati ya makubaliano yaliyoingiwa tarehe 19 Julai 2018 kati ya Passy Trust na TALIRI, na tayari tunao mpango wa matumizi ya kituo hiki ambapo Tunao mkopo kutoka Benki ya Afrika ya Maendeleo ya Afrika AFDB ambao wako hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkopo huu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kuona vijana wa taifa hili wananufaika na rasilimali za taifa hili. Hapa Kongwa inakuja pesa zaidi ya shilingi bilioni 50 za Kitanzania zenye lengo la kutengeneza miundombinu mikubwa sana ya vijana kuweza kufanya biashara na kuwaendeleza kiuchumi. Miongoni mwa vijana watakaonufaika, kama alivyokwisha kuomba mbunge wa jimbo hili Comrade Job Yustino Ndugai, ni vijana wa hapa Kongwa, ni vijana wa Dodoma hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumetoa maelekezo rasmi kabisa kwamba vijana wa hapa Kongwa, vijana wa mkoa wa Dodoma, pamoja na kwamba mradi huu utakuwa ni wa taifa zima, lakini vijana hawa wasiwe wasindikizaji na watazamaji wa mabadiliko makubwa ya kuchagiza uchumi wetu, vijana wa leo na hata wa kesho. Na hivyo maelekezo yetu ni kuona kama tulivyokwisha kusema, vijana wa hapa Kongwa na vijana wa kutoka mkoa mzima wa Dodoma watapata kipaumbele ili kusudi wao waweze kushiriki kikamilifu. Na ombi lililotolewa na mbunge wa jimbo la Kongwa la kuwaombea waanzilishi wa kituo hiki, wakina mama watatu waliokuja hapa mbele yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninawaelekeza katibu mkuu na wataalamu wetu wote, Wizara ya Mifugo na Uvuvi itawaongeza hawa chachu ya kuwapongeza. Mbunge amewaombea walau mbuzi 50, sisi tutawapatia kila mmoja walau mbuzi 20 20, kwa hivyo jumla 60 waweze kuweza kazi nzuri wanayoifanya kwa heshima ya Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ambaye amewaombea hapa na ametupa nafasi ya kufanya kazi ya kuwasaidia vijana wa taifa hili. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba Msomera ni eneo la ufugaji wa kisasa, ufugaji wa kimkakati. Sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi kila mara tunapopata fursa tunahakikisha kwamba tunatumia fursa hiyo kuendeleza maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais. Na kwa hivyo leo tutawakabidhi madume haya ili madume haya yaende yakaboreshe aina ya mifugo tulionayo pale Msomera.